Nairobi.
Bado tukiendelea, mtazamaji, kiongozi wa chama cha ODM na seneta wa kaunti ya Siaya Daktari Oburu Oginga ameashiria kuwa huenda akapeperusha bendera ya urais ya chama hicho endapo ODM itaamua kuwa na mgombea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli hiyo imeibua mjadala mzito wa kisiasa na inatafsiriwa kama changamoto mpya kwa Rais William Ruto, haswa ikiwa ODM itaamua kujitenga na muungano wa sasa. Swala la iwapo ODM inafaa kuwa na mgombea wake binafsi limeibua mchanganyiko mkubwa miongoni mwa viongozi wakuu wa chama hicho, hali inayotishia mshikamano wa chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini. Wakati huo huo, Rais William Ruto anaonekana kuimarisha mikakati ya kurithi kura za aliyekuwa kiongozi wa ODM marehemu Raila Odinga kwa kulenga ngome za chama hicho kama maeneo ya Nyanza na Pwani. Catherine Imuraget anaripoti kuhusu mabadiliko na mikiki mikiki mipya ndani ya chama cha ODM.
Akitoa ujumbe wake wa mwaka mpya, kiongozi wa chama cha ODM Dr. Oburu Oginga alisema kuwa chama hicho kitaamua ikiwa kitaingia katika uchaguzi wa mwaka 2027 kama chama huru au kama sehemu ya muungano wa vyama vya kisiasa.
And of course, if we are going it alone, I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party. And it is the party leader. And it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM.
Dr. Oburu amepuuzilia mbali madai kwamba ODM inaweza kuuzwa, kuunganishwa au kufutwa kwa kuingizwa katika chama kingine cha kisiasa. Alisisitiza kuwa ODM bado ina uungwaji mkono mkubwa kote nchini. Inaripotiwa kuwa baadhi ya viongozi wa ODM akiwemo Dr. Oburu walikutana na Rais William Ruto siku ya Krismasi kujadili uwezekano wa kuimarisha ushirikiano wa kisiasa.
So anybody who is saying ODM is sold to other parties is also daydreaming. ODM is strong and it is kicking, it is up and it is not about to be sold. And it will never be sold. And if it is to be sold, I don't know at what price. This party is too big.
Dr. Oburu ni miongoni mwa viongozi wa ODM wanaounga mkono serikali pana ya Rais Ruto. Kwa mujibu wake na viongozi wengine wa chama kutoka eneo la Nyanza, marehemu Raila Odinga aliacha ODM ikiwa sehemu ya serikali hiyo hadi mwaka 2027. Viongozi hao wamesisitiza kuwa hawana nia ya kujiondoa katika serikali jumuishi. Aliwataka wanachama wa ODM kudumisha umoja, umakini na udhibiti, huku chama kikijiandaa kufanya maamuzi muhimu ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
This is our year. This is the year where we have to work very hard as a party and make sure that we make the decisions which are necessary.
Je, kauli ya Dr. Oburu ni mkakati wa kuwadhibiti viongozi waasi wa ODM wanaolenga kiti cha urais au ni sehemu ya mpango mpana wa kumsaidia Rais Ruto kisiasa? Endapo kiongozi wa ODM ataamua kuwania urais, hilo litaathiri vipi mkataba wa kisiasa kati ya ODM na UDA? Kama ilivyo kawaida katika siasa, siku moja ni muda mrefu na mambo yanaweza kubadilika. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Catherine Imuraget inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi.